Naitwa Nixon Yohanes, afisa lishe wilaya ya Nsimbo. Hali ya lishe katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo inazidi kuimarika kwa kutekeleza afua mbalimbali za lishe ambazo ziko katika mkataba ambao ulisainiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambao pia wanasainisha wakurugenzi pamoja na wakuu wa mikoa. Kwa hiyo afua mbalimbali zinasaidia katika kupunguza udumavu, mathalani maadhimisho ya siku ya afya na lishe ambayo ndio platform kubwa tunayotumia katika kutoa elimu. Kuwa muhimu sana hilo ambalo tutawafikia wale ambao tuwezi kuwafikia. Langu kwa jamii ni kuzingatia ulaji bora, ulaji unaofaa kwa makundi yote sita ya chakula, lakini pia nawasisitiza jamii wanyonyeshe watoto mpaka watakapotimiza miaka 2 na wanyonyeshe miezi 6 bila kutoa chakula chochote ili kupigana au kupambana na tatizo la udumavu ambalo ni kubwa katika halmashauri yetu.
Naitwa Daniel Ngereza Walakunga, ni mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya Nsimbo. Kikao chetu cha leo cha kuhusiana na kikao cha lishe, tumejikita sana sasa hivi kutoa elimu kwa baadhi ya maeneo, hasa hasa maeneo yenye mikusanyiko ya vijana ambao wanakuwa sasa. Tumekwenda kwenye hatua ya mashule ambako tunaenda kutoa elimu ya matumizi ya bidhaa zitokanazo na mifugo. Kwa mfano, tunakwenda mashuleni sasa hivi katika mwaka wa fedha huu wa 24/25, tunakwenda mashuleni kwenda kuelimisha watoto namna ya kutumia maziwa na bidhaa nyingine zitokanazo na mifugo, kwa mfano mayai yatokanayo na kuku. Na tutakwenda kule tutatoa elimu, lakini tutawashirikisha wadau mbalimbali ambao wenyewe ni wasindikaji katika halmashauri yetu kwa ajili ya kuweza sasa kutuunga mkono kwenye kutoa maziwa kwa ajili ya watoto wale ambao tunaenda kuwapatia elimu.
Kwa majina naitwa Dr. Boniface Masaga, ni kaimu mkuu wa division ya afya, ustawi wa jamii na masuala ya lishe. Mkuu wa division ya afya, ustawi wa jamii na lishe ni kuhakikisha watumishi wa afya wote wanaelewa afua mbalimbali ambao zinahusika kwenye masuala mazima ya lishe, ikiwepo lishe bora kwa watoto chini ya miaka 5 kwa maana ya miezi 59, lakini pia wamama wajawazito kuhakikisha wanapata makundi bora ya chakula pamoja na nutrients ambayo ni imara zaidi kuhakikisha watoto wanaotarajia kujifungua, lakini watoto wao tayari ambao wako washazaliwa kwa maana ya umri mwaka 0 mpaka miezi 59 wanakuwa katika lishe iliyo imara na hakika kupata kizazi hodari.